Muonekano mzuri wa nyanda za juu kusini. Hii ni mkoani Mbeya, mandhari mazuri kabisa, ukijani ukiwa unaonekana. Hii ni Tanzania ambayo inapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki, na leo ni moja kwa moja katika dimba la Sokoine. Kikosi cha Mbeya City akiwa katika ardhi ya nyumbani dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Mtanange wa mzunguko wa 14 utapata nafasi ya kuweza kutazama vizuri kabisa kupitia TV3 tu pekee. Kikosi cha Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga akiwa amevalia jezi zenye rangi ya zambarau, lakini pia kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania ambao kinaongozwa na kocha John Tamba wakiwa wamevalia jezi zao zenye rangi nyeupe. Muonekano mzuri kabisa, timu zote mbili zikiwa katika matokeo mazuri katika michezo iliyopita. Polisi Tanzania wakipata ushindi dhidi ya kikosi cha Copco wakiwa nyumbani kwa mabao 2-1, lakini pia kwa upande kikosi cha Mbeya City hakuwa na matokeo mazuri katika mechi ambayo wamecheza dhidi ya kikosi cha Mbuni katika mtanange uliopita, lakini leo wana nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri pia kuendelea kupanda ama kufanya vizuri katika mechi ya Pamba. Timu zote mbili zina washambuliaji hodari kweli kweli. Faraji Kilaza akiongoza safu ya washambuliaji kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania, lakini ya Maulid Shabani ambaye amefunga mabao 5 katika msimamo wa wafungaji bora msimu huu. Pia tutakuwa na nafasi ya kuweza kutoa heshima kwa athari za mafuriko ambazo zimetokea katika mkoa wa Manyara katika kijiji cha Kateshi.
Kabisa na Mungu
Tumia kigamuzi chako cha antena 197 kwa kutumia kigamuzi chako cha Dish. Endelea pia kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, TikTok na Twitter ambao unaipata kama X, uweze kupata nafasi ya kuweza kutazama picha na mabao mbalimbali ambayo yanafungwa hapa. Lakini pia YouTube channel yetu TV3 Tanzania, subscribe uwe mtu wa kwanza wa kutazama mabao na mechi nzima ambazo zinachezwa katika mtanange kikosi cha Mbeya City dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania katika uwanja wa Sokoine.
Na kabisa na Polisi wamekuwa na wastani mzuri sana wa kuruhusu magoli, wakiwa wameruhusu magoli 13, lakini pia na kufunga magoli 13, huku Mbeya City wao wakiwa
Cheza Sebaniada Adiribua. Haya, weka pasi kwa Kimakoe Ferdinand. Pasi ya nyuma imechezwa. Rasmus Aidan. Chonga kona, Jeremia Thomas iko juu ile. Luka kichwa David Mwasa amecheza Nyankanda. Cheza tena le. Gonga kichwa Makoe, amerejesha tena. Cheza ameikosa Rudi Ambokile. Kaa vizuri Faraji Kilaza. Haya, imeanza imechezwa. Cheza Makoe Ferdinand. Lakini Ibindi amecheza Jonathan Mwaibindi iko juu ile. Gonga kichwa vizuri Baraka Mwambule. Ali Lutubinga amecheza iko juu ile. David Mwasa. Haya, ameweka kumtafuta nani? Kilomita 20, Mbeya City akiwa katika nafasi ya 8 akiwa na alama 18. Haya, nafasi hiyo imewekwa cross kumtafuta Shabani Ada, ameiunga Ada ile. Hey.
gumu, umaliziaji umekuwa pua kweli kweli.
Cheza William Karote. Haya, Freddy Makoe ameweka Ferdinand Makoe kwa Shabani Ada, cross ndani, gonga kichwa kile. Beta Mnyamizi imepatikana kwa upande kikosi cha Mbeya City kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Nenda kuichonga. Cheza zamani kikosi cha Serengeti Boys. Ameicheza Shabani Ada, imegonga kikosi cha Mbeya City. Ameondoa mbali hadi Libwa. Makoe Ferdinand. Cheza kwa Shabani Ada. Haya. Piga pasi elekezi kule upande wa kulia. Imefika kwake Malaki Joseph, ameondoa Baraka Mwambule. Abdul Msantu Messi. Messi Abdul Msantu. Cheza na Mwambule, amenyang'anya Malaki Joseph. Amecheza moja kwa moja, amecheza nje. Chonga kona ya Shabani Ada. Iko juu, Luka kichwa amecheza Mbeya City. Kongwe Mwasa ameweka maji ndani kabisa ile. Kaa vizuri William Karote. Mabao 3-2 jana dhidi ya kocha FGA Talent Morogoro. Haya, ameweka ile. Kaa vizuri Jeremia Thomas. Kifuatiwa pia na Rashid Kapela Ramazani. Maulid Shaban ngia ndani, amegonga vizuri kabisa lakini bado yuko nayo. Maulid Shaban ngia tena Mwambule. Ferdinand Makoe weka pasi pembeni kule. Rasmus Aidan ameiwahi. Ingia ndani, ameweka maji ya chini kwa chini, kaa vizuri Baraka Mwambule. Faraji Kilaza kwa Polisi. Ali Tubinga. Jeremiah Katula, lakini amefika vizuri David Mwasa. Mwasa amekwenda nje ile.
Amecheza Christopher Nyankanda. Adilibua amecheza Eliud Ambokile. Makoe Ferdinand, pasi nzuri kwake Ambokile. Eliud ameweka pasi ndani, Maulid Shabani amecheza mlinda mlango ile. Alitubinga. Rasmus Aidan. Malaki Joseph. Makoe Ferdinand mwekea tena Malaki Joseph, nafasi nyingine, weka pasi moja kwa moja, amekwenda nje. Bao! Malaki Joseph shuta moja kwa moja na tinga wavuni. Akiwa amepotea kabisa timing ile Christopher Nyankanda. Bao la kwanza kwa Mbeya City.
Kabisa baada ya kosa kosa nyingi, lakini ni hatimaye Mbeya City wanapata goli hapa. Ni Malaki Joseph anawatanguliza Mbeya City katika uwanja wa Sokoine mapema kabisa. Sokoine wanapata bao Mbeya City dakika ya 17 ya mchezo, Mbeya City 1 Polisi Tanzania 0.
Ilikuwa ni nafasi nzuri, mashabiki wa kikosi cha Mbeya City wakiwa wanashangilia kweli kweli. Bao la kuongoza mapema kabisa katika kipindi cha kwanza. Malaki Joseph anaiandikia bao kikosi cha Mbeya City upande wa kulia ule. Lakini ni mkono mbaya kwa mlinda mlango Christopher Nyankanda akiwa chini. Ni kama kubana posti yake vizuri Christopher Nyankanda, na ule uwazi kuonekana kwa Malaki Joseph akiweza kutumia.
Zoea.
Haya, imeanza ile gonge kichwa Dilibua. William Kalote. Weka shuta moja kwa moja William Kalote, kamata vizuri Jeremia Kisubi. Adilibua. Sasa kwa Shabani Ada. Haya, Ada Shabani dhidi ya Dennis Mushi. Fanikiwa, weka pasi nzuri kwa Maulid Shabani ile. Shabani Maulid tena, Shabani Ada anaingia katika nafasi, amecheza vizuri ile. Ingia katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Jeremiah Maulid Shabani. Adilibua. Amehamisha upande wa kulia. Kataa vizuri Faraji Kilasa. Imewekwa sasa kumtafuta Mwamakula, gonge kichwa David Mwasa. Rasmus Aidan. Weka pasi nzuri kwa Makoe Ferdinand. Mbeya City anauweka chini kweli kweli. David Mwasa ameweka ndani ile moja kwa moja. Cheza Lutubinga moja kwa moja, gonga kichwa kwa David Mwasa kikatili kabisa. Ama kucheza Jeremiah Katula. Dennis Musi pasi ya nyuma. Gonga ile Fredi Mwamasimbi. Wakurusha tena kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Bila huo adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Haya, amecheza iko juu kabisa Luka amecheza. Bado kuna nafasi yake Faraji Kilasa. Bua kamata Nyankanda.
Mpira ule ambao aliupiga Adil Bua, lakini goalkeeper Nyankanda bado anazidi kuwa imara zaidi licha ya kuruhusu goli moja.
Faraji Kilasa. Jena boli. Poteza pasi Adilibua. Mama kucheza mpira moja kwa moja lakini kwa faida ni kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania. Kwa anatafutwa Maulid Shaban. Nyankanda. Cheza ndani ile Makoe. Malaki Joseph. Weka pasi ndani kwa Maulid Shaban. Meweka tena mpaka katika nafasi Makoe tena. Jeremiah Thomas. Weka pasi juu kumtafuta Maulid Shaban, sasa iko na Maulid Shaban. Weka pasi nzuri sasa Makoe Ferdinand akijiandaa. Weka pasi chini chini kwa Malaki Joseph ameweka chini. Jema Katula ameiunga kumtafuta Abdul Msantu Messi. Haya sasa dhidi ya Mwaibindi. Messi Msantu kwenye box ile. Meka nyuma, gonga ile chini kwa chini katika nafasi, ameiunga Faraji Kilasa bado ametoa nje ile. Rasmus Aidan anafanya kazi yake.
Amekuwa na wakati mzuri sana Jeremia Kisubi kuona michomo ambayo wanaipiga Polisi Tanzania.
Katula anaenda kucheza Lutubinga. Megonga ukuta. Haya. Lutubinga ameanza kona, ametoa nje kidogo Dennis Mushi. Pokea vizuri lakini bado ameingiliwa ile. Kabzuri David Mwasa. Maulid Shaban sasa. Anakwenda Maulid Shaban, amewekea pasi nzuri kabisa ile. Malaki Joseph ameingilia vizuri Jeremiah Katula kwake Dennis Mushi TY imefika. Haya, cross imewekwa ndani ile na Dennis Mushi. Tazama matangazo mubashara kabisa. Haya, Herudi Ambokile amekaa vizuri kabisa. Maulid Shaban. Haya, katika nafasi ya Adilibua anaingia ndani tena Adilibua yeye mwenyewe. Adilibua atafania amwachie sasa. Malaki Joseph ameingilia vizuri kabisa Dennis Mushi.
Polisi Tanzania.
Ameanza Shabani anagonga tena Dennis Mushi. Jeremiah Thomas Meweka ndani ile cross lakini imepitiliza nje.
Leo Polisi wanayo kazi kweli kweli, lakini Mbeya
Dennis Mushi anaucheza ukiwa juu sasa ule Luka juu. Bado Alutubinga kwenye umiliki dhidi ya Malaki Joseph. Lasmus Aidan ameupola. Haya bado Irudi kila mama kumtafuta Maulid Shaban dhidi ya Beta Mnyamisi. Maulid Shaban tena anaingia ndani zaidi tena. Maulid Shaban anapindua mtu. Maulid Shaban weka katika nafasi Makoe! Haya imegonga ile imeondolewa vizuri na William Kalote. Adiribua katika nafasi. Weka kwa Makoe Ferdinand. Makoe tena. Uka David Mwasa. Cheza mlinda mlango vizuri Christopher Nyenga. Msanto Messi. Weka pasi elekezi katika nafasi. Mwamakula. Haya wanakaa vizuri Mbeya City. Itakuwa cheza Freddy Mwamasimbi. Amecheza katika nafasi baada ya kucheza vizuri Mbeya City. Kalote. Jeremiah Katula ameweka katika nafasi ile bado offside kwake Alutubinga ya City. Haya amecheza Dennis Mushi katika nafasi hiyo, cheza Msantu. David Mwasa cheza mbali ile, gonga kichwa Maulid Shaban. Haya anacheza Shabani Ada ikiwa juu ile kabisa, gonga kichwa Maulid Shaban. Malaki Joseph tena katika nafasi, ameucheza mbali ile. Kwa tafsiri ya mwamuzi mpira ulifuata mkono. Adilibua. Haya anaongeza mwendo Adilibua. Cheza vizuri kibuyu kile. Baraka Mwambule. Mushi. Weka cross ya ndani. Jema Akatu ameipokea vizuri kabisa, ameingia vizuri Adilibua. Mbeya City sasa. Maulid Shaban. Ameingia vizuri Baraka Mwambule. Weke kibuyu kile. Ferdinand Makoe kwa Mbeya City. Makoe Ferdinand. Amecheza katika nafasi sasa Shaban Maulid. Haya ni offside ichezo kuelekea katika lango la kikosi. Alutubinga. Kaa vizuri Msanto Messi.
City tofauti na Mbeya City au tofauti na mpira ulivyoanza.
Michezo ale katika nafasi. Beta Mnyamisi. Cheza Ali Lutubinga. Faraji Kilasa. Ali Lutubinga ameiweka moja kwa moja ile. Mbeya City mpaka sasa anaongoza kwa bao 1-0 dakika 45 za kipindi cha pili. Haya imeanzwa. Cheza David Mwasa. Luka kichwa kile. Dennis Mushi, Msantu Messi, Abduli. Abduli Msantu. Msantu Messi, weka pasi ile. Mwamakula Fredi. Fanikiwa kucheza Adilibua. Haya kichukua nafasi. Haya imeanza kule. Shabani Ada. Mama kuicheza mbali ile ameiondoa. Imeanza Melusha kumtafuta Jeremiah Katula ile. Lakini uko chini mwamuzi asema ni mpira wa adhabu. Amefanya madhambi. Haya amechonga ndani kabisa ile Mwamasimbi, gonga kichwa Adilibua. Haya anaondoka Mbeya City. Meweka pasi ndani Makoe Ferdinand sasa. Weka pasi nzuri kabisa katika nafasi Maulid Shaban. Offside.
Offside kwa upande wa Mbeya City, walikuwa tayari wameshafunga goli Mbeya City hapa.
Faraji Kilasa. Mwamasimbi Fred. Ameingia vizuri Adam Sefu yuko chini lakini mpira uchezwe kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi. Makoe Ferdinand. Imechezwa imeondolewa kabisa. David Mwasa. Mewa ile Nyankanda Christopher.
Cheza kwa kichwa hadi Libua. Miongeza Jeremiah Katula kwa kisigino kile. Alutubinga megonga Rasmus Aidan. Alutubinga tena anaiondoa kwa nguvu. David Mwasa. Muondoka Eliud Ambokile kwenye mchezo baada ya kupata majeraha. Sefu Adamu akichukua nafasi yake. Mianza haraka haraka Dennis Mushi. Msantu Abdul Messi. Abdul Messi Msantu. Hayaweka Mama Simbimbi. Weka vizuri Msantu Messi kwa Polisi Tanzania, anahamisha upande kumtafuta Faraji Kilaza. Ingia vizuri Rasmus Aidan. Beta Mnyamisi kwenye umiliki. Umeiondoa mali kumtafuta Faraji Kilaza. Gonga kichwa Rasmus Aidan. Shabani Ada. Makoe Ferdinand amejikia kwenye njia. Meweka kibuki, mpira uko juu. Ongeza mwendo Makoe Ferdinand. Maurice Shaban sasa. Weka pasi nzuri kwake Malaki Joseph. Offside. Cheza Christopher Nyankanda. Gonga kichwa Mwamakula Fred. Jeremiah Thomas. Mengia vizuri Baraka Mwambule. Alutubinga. Rasmus Aidan. Adiribua kwake David Mwasa mkongwe. Hamisha uwanja David Mwasa. Beta Mnyamisi ameicheza. Alutubinga. Baraka Mwambule gonga kichwa Mwamakula Fred. Jeremiah Thomas ameiondoa. Maurice Shaban. Baraka Mwambule. Fika vizuri Jeremiah Katula, pasa kumtafuta Dennis Mushi dhidi ya Jeremiah Thomas. Fika vizuri Dennis Mushi. Fanya nini? Weka cross ya ndani moja kwa moja ile. Kamata vizuri mlinda mlango Jeremiah Kisubi. Polisi Tanzania bila. Beta Mnyamisi. Baraka Mwambule.
Na yote hii ni kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo wa leo baada ya kupoteza mchezo uliopita na sasa wapo nyumbani.
Haya, imeanza katika nafasi, kosa nafasi ile Mbeya City.
Nafasi azimu sana wanaipoteza Mbeya City hapa. Apewe nini tena Saidi Mtikila zaidi ya hiki,
Haya, imeanza kuona yeye na Mama Simbi. Luka kichwa imechezwa ile. Haya, bado iko juu.
lakini bado uimara hujawa mzuri zaidi kwenye eneo la umalizi.
Gonga kichwa ya Malaki Joseph. Haya, anaondoka, amewekwa mtu chini. Mwasa. Hamianza ile iko juu. Fredi Mwamakula. Gonga kichwa Dilibua. Fanyia mazambi. Meanza le Mwaibindi. Fanyia mazambi. Ferdinand Makoe. Kifanya mazambi kwa Fredi Mwamasimbi wa Polisi Tanzania. Meanza Alutubinga. Jeremiah Katula. Megongwa le na Saidi Mtikila. Itakuwa ni mpira wa adhabu tena kuelekea katika lango la kikosi.
Timu zote zinacheza kwa kushabiana. Huoni katikati mpira ni pembeni tu, kwa sababu ndiko ambako wamechagua kufanya mashambulizi Mbeya City, lakini halikadhalika kwa kikosi cha Polisi Tanzania.
Haya, imewekwa Maulid Shabani ameruka lakini ameshindwa kufikia. Ferdinand Makoe. Iwe katika nafasi, anaondoka sasa. Wanaingia katika nafasi Sefu Adam. Dennis Mushi. Msanto Messi dhidi ya Jeremiah Thomas. Msanto Messi poteza Jeremiah Thomas sasa kwake. Rasmus Aidan. Weka kosi ndani kabisa ile. Kaa vizuri Polisi Tanzania. Dennis Mushi. Baraka Mwambule.
David Mwasa kwa Mbeya City anaiondoa ile. Saidi Mtikila fanikiwa sasa. Msantu Messi. Baraka Mwambule pasi elekezi kumtafuta Dennis Mushi imefika kwake. Haya sasa katika nafasi cross nzuri kabisa yuko ndani, gonga kichwa David Mwasa. Msantu Messi, mahesabu makali yuko chini ya mwenyewe. Mendoa Saidi Mtikila. Baraka Mwambule. Faraji Kilaza. Kilaza Faraji. Haya, Faraji Kilaza.
Faraji Kilaza mpira wake ambao ameupiga ameamua kwenda nje. Ni mashambulizi kwa Polisi Tanzania ambao wanatafuta goli la kusawazisha, lakini ni kuhakikisha Mbeya City wanakaa imara kuhakikisha goli.
Mejondoa mbali David Mwasa. Amepokea vizuri Maulid Shabani yuko chini. Lakini bado yuko nayo. Dhidi ya Ali Lutobinga. Maulid Shabani. Weka pasi ndani kwa Saidi Mtikila. Meingiliwa vizuri na Mwaibindi. Katula Jeremiah. Geuka vizuri na boli. Weka pasi upande wa kulia kule. Abduli Msantu Messi. Msantu ameinua macho yake. Mpira umetoka Fredi Mwamakula.
Saidi Mtikila anapaswa
City kwenye umiliki Thomas Jeremia Kianza. Adam Saif. Jeremia Thomas. Shabani Maulid. Mama Simbi Fred. Meiweka mbele. Fika vizuri hadi
kwa mkubwa sana katika siku ya leo
pasi ya moja kwa moja. Gonge kichwa David Mwasa ameiondoa ile. Adam Saif. Dennis Mushi amegeuka vizuri. Rasmus Aidan. Poteza nafasi ile. Faraji Kilaza akikimbilia. Akapasi ya nyuma. Mama Simbi ameweka kumtafuta Mwamakula, gonga kichwa. Faraji Kilaza mazoea. Mazoea. Mama Simbi yuko chini ya mwenyewe. Kaa vizuri Saidi Mtikila. Haya amegeuzwa mtu vizuri kabisa. Mtikila ikapasi kumtafuta Ferdinand Makoe imefika. Haya amewekwa chini Malaki Joseph na Abdalla iko juu ile. Luka kichwa Beta Mnyamisi. Gonga Mwambule. Faraji Kilaza kwa Polisi Tanzania. Ameamua kuicheza upande wa kulia ile. Pokea vizuri Dennis Mushi. Meka pasi. Poteza. Cheza Jeremia Thomas. Mama Simbi. Meka pasi ya mwendo. Luka kichwa Beta Mnyamisi. Bado katika nafasi. Cheza kwa mlinda mlango wake. Mtikila! Chini ya kocha John Tamba. Haya, Haule. Weka shuti ya moja kwa moja ile. Kaa vizuri Adilibua. Mwambule Baraka. Alutibinga. Meka pasi nzuri kabisa ile. Megongwa. Fika vizuri Jeremia Kisubi.
kwa goli moja Fred Mwamakula, na ana jukumu la kuhakikisha timu inapata matokeo hapa kwa namna yoyote ile.
Cheza Jeremia Thomas amemgonga Christopher Haule sasa. 50 kwa 50 na tawai. Christopher Jacob Haule. Fika mguu wake kushoto. Cheza na Dennis Mushi. Weka kosi ndani. Luka ile amecheza mlinda mlango. Bado. Dennis Mushi tena. Kamua mtu vizuri bado yuko nayo. Haya anachambua kama kalanga ameko chini. Mwamuzi anasema tuendelee na boli Ferdinand Makoe kwa Mbeya City. Weka tena kichwa Rasmus Aidan. Sefadam. Pasi ya mwendo kumtafuta Maulid Shaban. Shabani Maulid. Haya anaondoka na kijiji. Shabani Maulid weka shuta moja kwa moja kamata. Christopher. Haya. Mama Simbi.
Kapita Mtibwa na Tanzania Prison kwa wakati wake.
Cheza Ali Lutibinga. Luka kichwa Moses Mwamakula kaa vizuri. Adilibua. Ameikosa Mushi. Christopher Jacob Haule. Fernand Makoe, Dennis Mushi. Vitu vipo kwa Dennis Mushi. Poteza pasi Baraka Mwambule, Mtikila Saidi, Adilibua. Tafutwa Adam Saif sasa dhidi ya Beta Mnyamisi. Saif Adam amefika sasa, weka kosa ndani kumtafuta Shaba, amecheza Christopher Nyankanda.
What a save kutoka kwa Christopher Nyakanda.
Save bora sana anaifanya hapa, wanapoteza nafasi Mbeya City
Adelebua ameianzisha chini chini ile. Fernandi Makoe dhidi ya Dennis Mushi. Cheza ndani Malaki Joseph. Pila uchezo kuelekea Meianza ile. Fanikiwa Mama Simbi. Dennis Mushi anaamua kucheza counter attack ile. Fika vizuri kabisa, lakini Mwaibindi leo amepata nafasi ya kwanza baada ya Fred Mlelwa kupata majeraha ya goti. Hivyo kikosi cha Salum Mayanga ikabadilisha kumpa nafasi Jonathan Mwaibindi. Haya, nafasi hiyo tena lindwa vizuri kabisa Lena Abdalla Beta Mnyamisi.
goli 1-0
Imeanza kumtafuta Adam Saif. Luke kichwa ameigonga ile vizuri. Fukuzwa kabisa na Malaki Joseph anaamua kuitoa nje. Ameanza cheza Adam Saif bado. Amekamuliwa vizuri kabisa Adam Saif na Ali Lutubinga anacheza mbali Ali. Kaa vizuri Adiribua. Amerejesha likotoka. Mama Simbi Fred Beta Mnyamisi kwa mguu wake kushoto. Imeanza iko juu ile. Luka kichwa Mama Kula. Amekosa David Mwasa sasa. Haule ingia vizuri. Ingia vizuri mkongwe. Alama nusu atoke nje na mpira kwenye ile 10.
Kabisa. Lakini licha ya kuwa na kikosi kipana bado hawajawa na matokeo mazuri Mbeya City mpaka sasa. Kwenye
Meanza Faraji Kilaza. Cheza mbali Adam Saif. Haya. Alamika pale Maulishe.
Mbeya City bado wanaongoza goli 1-0.
Cheza Lasmus Aidan. Luka kichwa kile. Kaa vizuri Dennis Mushi. Christopher Jacob Haule kwa mguu wake kushoto amejiwekea katika nafasi. Weka Baraka Mwambule kumtafuta Moses Mwamakula. Ani kabisa katika nafasi. Faraji Kilaza control yake moja alicheza kama mlinzi wa kushoto, pembeni kulia na kushoto, lakini pia kucheza pia kwenye eneo la kiungo. Na sasa amekuja kucheza katika eneo la kiungo. Wanaongeza nguvu kikosi cha Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga Matias. Haya, Baraka Mwambule. Hassan Jasho ameokolewa vizuri kabisa ile. Maulid Shaban. Mekaa nayo Maulid Shaban. Ramazani Ntobi. Chezwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania.
Dakika zinayoyoma Mbeya City wanaongoza, lakini Polisi Tanzania juhudi yao kubwa ni kuhakikisha wanapata angalau hata sare katika mchezo.
Cheza Baraka Mwambule kwa Polisi Tanzania. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Kikosi cha Polisi Tanzania kinapoteza mchezo ugenini dhidi ya Mbeya City. Bao pekee la Malaki Joseph linafanya Mbeya City kuweza kukusanya alama tatu muhimu na kuweza kuishusha Polisi Tanzania katika nafasi ya 7 na wao kusogea mpaka katika nafasi ya 7 kwa alama tatu. Moja kwa moja kwa ni mechi nzuri kabisa kutokea katika nyanda za juu kusini katika dimba la Sokoine.
Hakika imekuwa siku nzuri kwa Mbeya City, imekuwa siku nzuri sana kwa wana Mbeya, imekuwa siku nzuri sana kwa ambao wameutazama mchezo huu kupitia TV3, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanafuatilia kupitia uwanja wa Sokoine wakiwa live kabisa. Mbeya City wanaibuka na ushindi wa magoli 1-0, goli ambalo limefungwa kipindi cha
NBC Championship League 2023-2024. 2024.